Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema ghala si'ru fi al-madinati ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilipanda bei, bidhaa zikapanda bei ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bidhaa zimepanda bei, asir maana bei imepanda, ghala sir. Faqala an-nasu, watu wakasema, ya Rasulullah, e Mtume Mungu, ghala si'ru, bei imekuwa imepanda juu, fasair lana, kama atakayolipata punguzo, ufahamu. Faqala Rasulullah sallam, kama tufanyie bei ishuke, ifanye iwe takhfifu. Faqala Rasulullah sallam, inna Allaha huwa al-musairu. Mtume sallam akasema Mwenyezi Mungu yeye ndio musair, kama atakapofasiri maneno yanakuja mbele hapo. Akasema alqabidu, Mwenyezi Mungu yeye ndio alqabidu. Alqabid maana almuqattir, ndio mwenye kubana vitu vikawa viko ghali. Almuqattir, alqabid, mfahamu? Almuqattir mwenye kubana matumizi bana, bei zikawa nini, make zimekaza vitu ghali. Alafu akasema huwa almusairu, yeye ndio mwenye kupandisha bei, vitu vikapanda na kushuka. Alqabid, yeye ndio mwenye kufanya almuqattir. Wa almuradu huna fi alhadithi wa lihadha alism min almaani ghairu dhalik, ni jina na maana hiyo alqabid na maana isiyokuwa haya iliyotajwa hapa, lakini maksudi hapa almuqattir. Albasitu maana yake almuwassi, yeye ndio mwenye kunjua bei zikawa kunjufu, zikawa vitu rahisi. Almusi'u au almuwassi'u wa lahu min almaani ghairu dhalik, na hili jina pia lina maana isiyokuwa hilo tajwa hapa sasa hivi. Arraziku, yeye ndio mwenye kuruzuku, sawa. Wa inni la arju, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na mimi nataraji an alqa Allah, kukutana na Mwenyezi Mungu, walaysa ahadu minkum, hakuna yeyote katika nyinyi, yatlubuni, atanitaka mimi, bimadhlamatin, kwa dhulma, kwamba mimi mdhulumu yeye, sawa. Fi damin, katika damu, kama labda nimemuulia mtu wake au nimemkatia kiungo mtu wake, ndio kumwaga damu hiyo, sawa. Wala mali, wala kwa mali, kwamba mtu ati ana mali kwangu mimi nimemdhulumu. Sallallahu alaihi wasallam. Na katika maneno yake Mtume anasema nini? Kullu qasim dhalim illa Abul Qasim. Mtume anasema katika ugawaji, je, wacha mambo mengine, katika ugawaji tunasema kullu qasim dhalim, kila anayegawa atakuwa dhalim. Wewe unapewa kitu gana na mwenzio, huna namna, lazima utakuwa dhalim. Ima utajidhulumu wewe umpe mwenzio kingi, au utampunja mwenzio uchukue wewe kingi. Ndio Mtume sana anasema kullu qasim dhalim illa Abul Qasim, isipokuwa Abul Qasim. Abul Qasim ndio yeye mwenyewe Mtume sallam. Hii ni kunia yake kwa mtoto wake yule mwanzo anaitwa Al-Qasim. Tayib, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-khamsa, hadithi imepokewa na watu watano, illa an-Nasa'i, isipokuwa an-Nasa'i. Wa sahahahu Ibn Hibban, amefanya sahihi hadithi Ibn Hibban. Watu watano tunasema kila siku: Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Huyu Nasai hayupo hapo, kavuliwa, ndio illa an-Nasai. Sawa eh? Naam. Wakitajwa watano wakaingia Imam Ahmad na hawa wanne hapo, Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Sasa hapa Nasai kavuliwa. Wakitajwa al-arba'a ni hawa Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Wakitajwa saba, Imam Bukhari na Imam Muslim na hawa watano.
Wakitajwa sita katolewa Imamu Ahmad, hawa wanne na wale wawili Bukhari na Muslim. Sawa eh? Itajwa mwanzo wa kitabu. Naam, kwa hivyo hadithi hii, walhadithu, hadithi hii dalilu ni dalili ala anna tasira madhlamatun, kupandisha bei vitu juu ni njia dhulma. Hii ni dhulma, ni dhulma hii. Ikasingesema maneno haya Mtume sallam, walau fi alqautaini, qautain hii tuseme ni neno hili kuwatini, sio nini qautaini, nafikiri ni chakula hichi alqutin, walau fi alqutin. Walhadithu, pia hadithi hii dalu inajulisha ala tahrimi tasiri likulli matai, sio katika hapa inaonyesha hakutaja kwamba ni chakula wala nini, bidhaa tu basi, vitu khalasiru, bei imekuwa iko juu bwana, inaonyesha bidhaa zote amu imeenea hii. Ndio anasema walhadithu, na hadithi dalun ala tahrimi tasiri likulli mataa, mataa vitu vyote, mfahamu vyombo vyakula, vyakula vinini vyote vimeingia. Wa in kana siyaqu fi khas, japo kwamba hii siyaq yake imekuja mtungo wake kama ni khas. Anasema waqala al-Mahdi, amesema al-Mahdi rahimahullahu, innahu istahsana al-aimma, amefanya uzuri maimamu almutaakhirun walikuja mwisho, tasiru ma ada alqutin, kupandisha bei isiyokuwa katika vyakula, kalahmi wasamni, kama nyama na samni, wa riayati limaslahati nas. Maana inaweza mtu akapandisha bidhaa bei, lakini sio katika vyakula, sawa. Kwa sababu gani? Kuchunga maslahi ya watu, wa dafi dharar, na kuondosha madhara anhum, na watu. Alafu Sheikh anasema waqad istawfaina alkalama, tumeleta maneno kwa ukamilifu, manake kwa kutosheleza, fi hadhi almasala, katika masala, fi minhati alghifari au minhati alghaffari, minhati alghaffari. Wabasatna alqawla, kitabu hicho, na tumekunjua hapo neno hunaka huko, bima la mazida alayhi, kwa namna ambayo haina haja tena kutakiwa ziada katika kitabu hicho Minhatul Ghaffari. Wengine ukiingia ndani ya mtandao ukitafuta utakipata Minhatul Ghaffari, ikamtia na mtunzi mwenyewe huyu As-Sanani. Muhammad bin Ismail Al-Amiri Al-Yamani As-Sanani. Hadithi imekwisha hapo. Fi kul hadithi arrujuu liulati al-amri, hadithi inafahamisha pakizuka mambo kama haya watu wanakwenda kwa wale kutawalia amri, maraisi, wafalme, mashaikh. Miji mingine wale viongozi wanaitwa sheikh, miji mingine inaitwa al-Malik kama Saudia, kama Oman inaitwa Sultan, ama huku kwetu na Afrika hapa inaitwa rais. Wamlenge yule warudi kwake, bwana, bidhaa ziko juu bwana, kwa njia ambayo yatamfikia maneno hiyo. Waman, na kwa wale ambao yudhannu bihi, panadhaniwa kwao alkhairu khairu inda nawazil, akishuka majambo vituko mambo mazito mazito, litalabil aun, kwa sababu kutaka msaada kwao. Hawa ndio wanaweza kulitatua ile tatizo, maadamu ni rais au ni mtawala mkubwa au wanazuoni wa shekhe wakubwa wanakubalika, kina mamufti au nani, waambie wao. Adhimu khashyati nabii sallallahu alaihi wasallam li rabbih, pia inaonyesha ukubwa wa hofu yake Mtume sallam kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema inni wa inni la arju an alqa Allah ta'ala wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimadhlamatin. Inaonyesha kwamba yote Mtume anajikinga kwa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na dhulma kama hizi, mtu kumdhulumu mwenziwe kwa njia ya damu au kwa njia ya mali. Almanu min fardhi sayri lisilati, pia inazuia kule kuweka bei, kupandisha bei za bidhaa. Wa anna dhalika min adh-dhulm, Hilo ni katika dhulma, kupandisha bei tu bila kujali, kila mtu peleka vitu juu, wanashindana watu sasa hivi. Samaki sasa wenye matunda mnaifanya msikii, mnapandisha matunda juu. Kitaka embe moja tu ya boribo muyuni, tuambia kuanzia 2000. Mtu ana embe la ng'ara hivi lakini haipati embe kupandishwa bei. Sasa na mimi ukija kwenye samaki nitakuja vidagaa vidogo, nitakwambia fungu 5000 kidagaa tu. Haya, wa ila hadha dhahaba aljumhur, jumhuri imekwenda kwamba watu wasipandishe bei kwa njia namna hii, lakini wanasema waqala Malikun, Imam Malik rahimahullah amesema yajuzu tasiru wa dhabt al-amri ala qanuni la yakunu fi mudhamati, inajuzu kupandisha bidhaa bei na kudhibiti ile jambo juu ya kanuni, la yakunu fi mudhamati, kwa namna hii ndani yake hai madhulama, kudhulumu, la ala albai wala ala almushtari, sio kwa mnunuzi, kwa muuzaji wala mnunuzi. Nakumbuka Dar es Salaam zamani nilikuwa nafanya kazi katika duka la hardware, nauzwa vyombo, masufuria, nini. Kuna vyombo vimewekwa bei na serikali, naandika kwa wino mwekundu, unafahamu eh? Masufuria hayo nini, wino mwekundu. Watu wa serikali wanapita, ukiona hujaandika vile kosa, utahangaishana tu. Sasa ile bei inakuwa ni imewekwa, inajulikana hii imedhibitiwa na serikali. Maneno kama hayo kwamba yajuzu tasir wa dhabti al-amri ala qanuni la yakunu fi madhlama, kama ni kanuni ya serikali vile imewekwa bei iwe hivi. Au mara nyingine samaki si kwa kipango hapo kilo kiasi gani serikali inapanga, sio ili kutazama maslaha kati ya raia na wale wachuuzi wauza samaki. Vitu kama hivi vikipangwa hivi vinakuwa salama kubwa. Lakini anasema la ala albai wala ala almushtari, yuraa fi alwaqt. Na katika kupanda bei sio basi siku yote tu, uchungwa na wakati. Kuna wakati pengine msimu watu ndio wanapata mapesa kwa sababu mavuno na nini, na hapo kwamba watu wanaweza kuwa na uwezo. Kuna wakati watu wanakuwa hawana pesa na kuchungwa na wakati, na nao na sampuli ile bidhaa yenyewe, wa halu rijali, na hali za watu zilivyo. Naam. Wa an Ma'mar ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi nyingine hiyo inatokana na Ma'mar ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana wayuqalu lahu Muammar ibn Abi Muammar aslama qadima, amesilimu zamani. Wa hajara al-Habasha, amegura kwenda Habasha. Wa taakharat hijratu ila Madina, kugura kwake kwenda Madina kidogo kulichelewa. Na thumma hajara ilaiha, kisha kagura akaenda huko, wasakana biha, akafanya kazi hapo Madina. Aya, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema la yahtakiru illa khati'un, haweki bidhaa kazuia, mtu akazuia bidhaa ila mtu aliyekuwa ni dhalim, mtu ni asi au mtu mwenye madhambi, ila maanake asi au athimu, na mwenye kufanya maasi ndio atachukua bidhaa ataweka ndani. Anajua bidhaa hii kisha mimi nikija nikaitoa wakati imekwisha, mimi nitapandisha bei juu, kuna watu watakuwa na ujanja, lazima wataitaka hii. Ndio maneno haya. Basi huwafanya mtu mambo haya ile yeye ni athimu, mwenye madhambi, au asi, au yeye ni mwenye maasi. Mtu wa kuasi hajali, maana haogopi. Mtu anafanya mambo haya, lakini mtu alikuwa na ucha Mungu hafanyi mambo haya, akachukua bidhaa akaweka ndani, kisha akaja akatoweka bidhaa ile kama riziki, kisha sasa akaitoa kaanza watu wanahitaji, yeye akapandisha bei. La yahtakiru illa khati'un, rawahu Muslim. Alafu anasema illa khati'un bil hamza huwa al-asi al-athimu. Huyu kasema ni mwenye kufanya maasi tena mwenye madhambi. Huku kafasiri huwa al-asi au al-athimu, ima mwenye kufanya maasi au mwenye kufanya, huyu kamfanya huwa al-asi al-athimu, sifa zote zanazo, mwenye madhambi, mwenye kuasi, ndio anafanya mambo haya, kuchukua bidhaa akaweka ndani chakula. Ndio la yahtakiru, manake la yahbisu shay'a liyaqilla fayaghullu, mfahamu, au fayaghlu, kile kitu tena kaja kuwa ghali, manake fayaghlu. Wal ismu alhakar walhakar.
Tayib, nasema fil babi, ndani mlango huu ahadithun, kuna hadithi dalatun ala tahrimi ihtikari, najulisha juu ya uharamu wa kuchukua hii bidhaa mtu akaeka ndani akazuia mpaka zikamalizika bidhaa, kisha yeye akaitoa ikawa imeadimika, iko kwake tu. Mchezo ulikuwa unafanya zamani baniani sana akifanya hivi baniani, kasikia hakuna sukari isipokuwa kwa baniani wa kwanza. Walikuwa mabaniani wamejipanga kwa nyumba moja kubwa imeshaporomoka sasa hivi majengo mji mwenyewe na mlango baniani wa kwanza, baniani wa pili, kwamba basi upate sukari mpaka baniani wa kwanza. Ana yeye tu baniani wa kwanza. Hata walikuwa bwana wajanja. Ukali wote wa serikali ya mapinduzi, baniani pia anafanya vituko. Haya, na katika Nihaya kuna kitabu cha Nihaya ala kauli sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara ta'aman, maana ay ishtarahu wa habasahu, kakinunua kisha akakizuia, liyaqilla, patakuwa kile hamna, kimetoweka, kimekuwa kichache, kipatikani sasa, fayaghlu, kisha kipate kuwa ghali. Wa dhahiru hadithi Muslim tahrimu al-ihtikar lit-ta'am wa ghairi, na dhahiri hadithi ya Imam Muslim hii tuliyosoma kwenye matni sasa hivi hapa dhahiri yake hii ni kwa chakula na vitu vingine, sio chakula tu basi, hata na vitu vingine, hata vifaa pengine vya ujenzi, vile vitu ambavyo watu wanahaja navyo pia lazima chakula. Hii hadithi tulisoma hapo kwenye matni, sawa? Anasema wa fi wa dhahiru hadithi Muslim, na dhahiri hii hadithi ya Muslim tulipokea rahimahullah, tahrimu al-ihtikari li-ta'ami wa ghairi, kwa chakula na vitu vingine, ila isipokuwa an yuda annahu la yuqalu ihtakara illa fi ta'am, ila pakiwa pamesemwa pamelinganiwa kwamba hapasemi kwamba mtu ihtakara kwamba kaeka kitu kuzuia ndani, ila fi ta'am, ila katika chakula. Pakisema hivyo basi itakuwa ni chakula tu, sawa. Waqad dhahaba Abu Yusuf ila umumi. Abu Yusuf katika wanafunzi wakubwa sahibu katika wasabi wa Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Kwa hivyo Abu Yusuf huyu katika ashabu wa Imamu Abu Hanifa wanasema hii imeenea tu, si kwa chakula, tuna kitu kingine, bidhaa nyingine pia. Faqala, akasema kullu ma adhara min nas, kila ambacho kitakuwa kinadhuru kwa watu, habsu, kuzuia kwake kitu kile, fa huwa ihtikaru, kwa ihtikari. Mafuta ya taa, kuna wakati yani siku za nyuma kuna kitu mafuta ya taa pia alianza ya mara akapotea, ukaambiwa yako kwa mtu fulani, kenda pale tena haya ukachinjiwa kidogo. Hata kuna wakati mmoja iliadimika sana mafuta ya taa. Kuna bwana mmoja wa Kiarabu hapo Jozi akiuza, bwana sana akiuza mafuta ya taa, na kuna mzee mmoja akiitwa mzee Sapota, anaitwa mzee Sapota maana yake anaunga mkono kila jambo yeye, unafahamu eh? Akiitwa mzee Sapota. Safari moja asa mafuta kwa ghali kweli kweli, mtoto akapewa kibakuli kwao, sijui kikopo, chupa, kanunua mafuta ya taa. Akaja pale katoa pesa yake mafuta ya taa, akisema mtoto kachinjiwa kidogo. Mtoto mwenyewe akasema, babu, mafuta kidogo kama hivi. Yule anambia, wewe shukuru Mungu kupata mafuta wewe. Hakuna mafuta. Mzee Sapota alikuwa pale. Mbea shukuru wewe, hakuna mafuta sasa hivi babu. Umeyapata hayo, shukuru, peleka nyumbani. Mtoto nyumbani, mara anakuja na mamake na buibui mkononi. Bwana Salim, mafuta haya ndio sijui kiasi gani. Mimi namwambia na yule mzee yuko pale, mzee Sapota. Sitaki kumtaja jina lake, maarufu yule mzee. Akatizama akasema, kweli bwana Salim, mafuta kidogo. Kamunga mtoto sasa mkono na mamake. Ambaye mafuta kidogo kweli bwana. Ambaye wewe sasa hivi mwambie mtoto shukuru Mungu. Sasa unasema mafuta yamekuwa kidogo. Unafahamu? Mzee alikuwa mzee Sapota. Sasa safari moja ulivuma upepo Forodhani pale. Upepo mkali, boti zile zikakata kamba. Tuweka pale watu wasema, jana upepo mkali kweli kweli. Akaruka yule mzee Sapota, upepo mkali kweli. Sijui boti ngapi zimekata kamba pale. Akazuka mtu kumwambia, upepo gani ule? Upepo uliovuma Chwaka 70, ndio kweli ule upepo mkali kweli ule. Wanaambia sasa upepo upi ule upepo mkali? Sasa huyo kila upande huko mzee Sapota. Ile mradi Basi mpaka mafuta taa zamani ilikuwa namna hiyo, ukiyapata bana, mtu anaweza kaa ndani alafu bei mara ikawa iko juu, sivyo vile ambavyo walivyozoea watu. Basi mpaka vitu kama hivyo, sio lazima chakula, vinadhuru watu. Watu wanahitaji mafuta, watakupikia, watakutia kwenye taa za karabai, vikandili, sijui vibatari hivyo, zile umeme mara kwa mara tunatumia majenereta haya, unazimwa. Haya, ndio anasema huyo Abu Yusuf, anasema faqala akasema kullu ma adhara bin nasi habsu fa huwa ihtikaru wa in kana dhahaban au thiyab, hata kama ilikuwa ni dhahabu au nguo, sawa, hata ikiwa dhahabu au nguo pia. Unaona nguo labda mtu azilete, hata kama ni nguo Sheikh Makame, umesikia mambo hayo? Hata nguo bwana, sio kafutika futika nguo huko. Haya. Wengine wasema waqila, pamesema la ihtikara illa fi quti nasi wa quti bahaim, hakuna ihtikaru hii kuzuia mtu akaingia madhambini ila ni katika chakula cha watu na chakula cha wanyama. Hiyo ndio tambua mtu kafanya ihtikari, Ile chakula cha watu, chakula cha wanyama pia, hata kama kuna vyakula vya paka vinauzwa au vya wanyama wengine, ng'ombe hao kina mbuzi nani au njiwa, mtu anafuga. Kuna pale siku hizi vinauzwa vyakula vya njiwa au vyakula vya paka. Sasa hivi kuna maduka yanauza vyakula vya paka na vyakula vya mbwa, si ndio? Mara mtu kapandisha na viko ghali vyakula vyao hivyo wadudu wao. Haya, wa huwa kaulu al-Hadawi wa Shafiia, na hii pia ni chakula, ni kauli ya Imam Shafi, Imam na Hadawi, Imam al-Hadi rahimahumullah. Katika sio chakula cha binadamu, hata cha wanyama. Tayib, haya, hadithi hii fi kul hadith anasema tahrimu al-ihtikari wa huwa muttafaqun alayhi, ni ittifaq sasa ma ikhtilafihim fi nawi wal mahalli, lakini itifaki kwamba kufanya kuzuia kitu bidhaa ndani ni haramu, itifaki ulama, lakini makhtilafi pamoja na kukhtalifiana kwao fi nawi, kitu gani hicho, sampuli gani ya kufanya ihtikari ndio kwa haramu, wal mahalli na pahala. Faqala Malik wa Thawri, Imam Malik na Imam Thawri rahimahumullah, anasema al-ihtikaru fi kulli shay idha adara bin nas illa al-fawakiha, kuweka kitu ndani katika kila kitu ikiwa itadhuru watu, ila katika matunda. Wa huwa kaulu Abi Yusuf, na ni kauli ya Abi Yusuf katika wale miongoni mwa ashabi Imam Abi Hanifa, Abi Yusuf, illa alfawakih, isipokuwa matunda. Na maana matunda kuna ihtikari, na matunda yale ambayo yanakubali kukauka yale tende na zabibu, ile haina taabu, inaonyesha kwa wao. Waqala Ahmad, nasema Ahmad fi ma kharajahu anhu Abu Daud, alihtikaru ma fi aishu nas, ihtikaru kila ambayo ndani yake kutoka kuna maisha ya watu ndani yake. Alafu akasema wala yakunu illa fi Makkah au al-Madina au thughur, au katika isipokuwa mtu wa Makka au Madina au thughur, au sehemu ambazo ni ngome za Waislamu, panga wenyewe ndio thughur. Wa ibaratu Shafia, na ibara katika dhehebu la Imam Shafi, la ihtikara illa fi quti nasi wa quti al-bahaim. Ibara ya dhehebu la Imam Shafi nasema hivyo, hakuna ihtikari ila katika chakula cha binadamu na chakula cha wanyama. Mtu akichukua akaweka ndani ili apandishe bidhaa iwe hamna, ili apate kupandisha ile, itakuwa afanya jambo la haramu, sawa, hata ikiwa ni chakula cha wanyama. Thumma raja an-nasu fakhtalafu fi zamani ala qawlaini, kisha warudi watu wamekhtalifiana katika kauli mbili. Faqala taifatu yakunu ihtikaru fi kulli waqtin, kuna pote kundi limesema hii ihtikari kila wakati inawezekana mtu akifanya akazuia ndani akapandisha bidhaa juu itakuwa ni haramu kwa kufanya hivyo. Wa hum jumhur, hii ni jumhur ulama, haina wakati wa msimu ni kila wakati wote. Waqalat ukhra, pote nyingine limesema la yakunu ihtikaru illa inda masisi hajati ila sila, ila wakati imeshika haja katika alafu kwenye ile bidhaa watu wana haja nayo ile bidhaa, mtu kaeka kitu ndani akaficha. Sasa hapa nasumbua watu wanataka kitu, sasa atakuja kupata habari unaomba fulani anayo, lakini anauza ghali kweli kweli.
Mtu ana haja inabidi achukue. Sasa hiyo wengine wanasema ndio katika hali hiyo, lakini wengine wanasema hapana, ni bila hesabu, hata kama watu hawajapatwa na haja. Haya, imekwisha. Wa an Abi Huraira, hadithi inatokana na Abi Huraira radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallam, qala, amesema la tusaru liibila wal ghanama, msiwazuie ngamia na ghanamu wao, mbuzi na kondoo. Na tusaru manake kuzuia, ukamzuia mnyama achuchu yake yale maziwa yale viwele vile vikazuiliwa vikafungwa kwa namna maalum wanafanya wenyewe wafugaji. Ule mnyama hakamwi maziwa, maziwa akajikusanya, akaonekana mnyama akashiba akavimba. Ni sampuli ya kuhadaa hiyo. Ndio Mtume kasema sana la tusaru. Mtume sallam kila kitu kiweka wazi, kila kitu kiweka wazi. Mtume anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi, hakika haramu iko wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihatun, baina halali na haramu kuna mambo yenye kutatiza. La yaalamuhunna kathirun minan nasi, hawajui watu wengi katika watu. Sasa mambo kama haya Mtume sallam anafichua, anasema la tusaru al-ibla, msiwazuia ngamia na nyama na mbuzi na kondoo, basi na ng'ombe pia kaingia. Mfahamu, kwa zuia maziwa msiakame ili wapate kuonekana wamenona. Mtu anayenunua akaona bana, akanunua mnyama kanona vizuri, na pia naona na kiwele kizuri, au huyu barabara. Basi famani bitaaha, yule atakayemnunua mnyama ambaye kafanywa mambo kama hayo, baada kwa kufanya hali kama hiyo, fa huwa bi khairi nadharain, yupo katika lilo bora katika maangalizi mawili, yani rai mbili. Baada ay yahluba, baada ya kishamnunua alafu amemkama, akashtuka kwamba huyu bwana akafanya mambo haya, sawa eh? Akishamchukua akamkama akamtumia, basi ana mambo moja katika mawili. Inshaa amsaka, akitaka atamzuia, wa inshaa raddaha, akitaka atamrudisha kwa mnunuzi, kwa muuzaji. Wasaan min tamri, na pishi moja ya tende. Wasaan min tamrin, na pishi moja ya tende. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wali Muslim, na riwaya ipo na Muslim, fa huwa bil khiyari, huyu mnunuzi alomnunua mnyama alofanywa mbaya yuko katika khiyari. Thalathatu ayyam, siku tatu, kama ile shatul khiyari ile ya siku tatu, basi na yeye atapewa pia siku tatu. Ataangalia, akiafiki abaki naye atabaki naye, asema mrudishe, atapeleka. Akija akagutuka pale katikati katika zile siku tatu, sio kishagutuka siku ya mwanzo alafu kasema ana maana kapewa siku tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hajagutuka siku ya kwanza, siku ya pili anayo. Hajagutuka siku ya pili, siku ya tatu akija kutuka, huyu mnyama bwana, kumbe imefanyika mambo haya, atamrudisha. Sio kagutuka siku ya kwanza sasa bado nina siku ya pili, sio hiari hiyo. Shagutuka na aibu inabidi urudishe, hakuna kukaa naye tena, sawa eh? Wa fi riwayati lahu, na riwaya ya Muslim pia, allaka al-Bukhari waradaha maha sa'an, kwamba atamrudisha mnyama ule pamoja na pishi, min taami, na chakula. Kule imesema tende, hapa chakula. La samraa, la samraa. Naam, atamrudisha lakini sio na ngano. Samraa alqamhu, alqamhu sio akurudisha na ngano, harudishi na ngano. Alqamhu manake ndio samraa, harudishi na ngano manake. Hadithi iliyopita mwanzo kile sema wasaan min tamri, sio pishi ya tende, lakini si ngano. Samraa ni ngano, alqamhu. Ngano ziko na majina na ziko tofauti. Kuna ngano inaitwa alqamhu, kuna ngano inaitwa alhintatu, kuna ngano inaitwa ashairu, kuna ngano nafikiri inaitwa alburru. Zote sampuli za ngano, sawa? Naam. Qala al-Bukhari wa tamru akthar, lakini tende ndio zaidi inatumika kwamba arudishe mnyama na pishi ya tende. Hadithi imekusha hapo. Fi kul hadithi maelezo mengi sana katika kila hadithi. Anasema annahyu anitasriya, inakataza mtu asizuie mnyama kiwele Kwamba simkame ili mnyama aonekane kanona kawanda. Wa hal ha hiya taktasiru ala al-ibil wal ghanami kama jaa fi lafdh al-hadithaini khilafun. Je, basi hii tasria imefupilizika kwa ngamia tu na mbuzi na kondoo kama ilivyokuja katika lafzi ya hadithi mbili hizi? Khilafu, anasema kuna khilafu. Sawa eh? Faqala al-Hanabila wa baadhi Shafi'ia yahtasu dhalika bin-na'ami, hii inahusika kwa wale wanyama hao wote, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Unafahamu eh? Al-ibil wal-baqar wal-ghanam kama ilivyotajwa. Waqala al-Bukhari wa jama'atu rahimahumullah la yahtasu dhalika bin-na'am, haihusiani na wanyama hao, ni hao huyu aliotajwa tu ngamia na huyu al-ghanam aliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Thubutu al-khiyari limushtari al-musarra, pia imethibiti khiyari kwa yule mnunuzi alionunua mnyama aliyofanywa mambo hayo, li thalathati ayyam, kwa muda siku tatu. Wa huwa qawlu al-jumhuri, hayo ndio kauli ya jumhuri. Jumhuri wamesema hivyo eh, wote tumekubaliana hivyo. Wa abtala baadhum, baadhi yao wamebatilisha thubuta al-khiyari, ile kuthibiti kwa khiyari li thalathati ayami, kwa siku tatu. In alima, akijua huyu mnunuzi bitasriya, kwamba mnyama akafanywa majambo haya kabla mudhi al-ayami thalatha, kabla kupita siku tatu, anasema ithibiti. Wama dhalika fa innahu tarakahu indahu, wama dhalika, pamoja na hivyo, fa innahu, hakika yeye tarakaha indahu, atamwacha kwake tu abaki basi. Qala al-Khattabi, qalahu al-Khattabi, sema ni Khattabi. Pia fiqh hadithi inatuonyesha irja'u al-musarra, kumrudisha yule mnyama ambaye alifanywa mambo haya, kuzuiliwa. Wa huwa haqqun, nayo ni haki. Qala bihi jumhuru, wamesema hivyo jumhuru ulama, Malikun wal-Layth wash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ghayruhum rahimahumullah. Wa khalafa Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yeye amekhalifu hiyo kwamba kumrudisha. Faqala la khiyara lahu, Imam Abu Hanifa asema hapana, hana khiyari, wala yaruddu bisababi tasriya, wala hatamrudisha kwa sababu ya kufanywa hivyo. Wa khalafu min ashabihi Zafaru wa Abu Yusufa, wamemkhalifu Imam Abu Hanifa wale wasahabu zake wakubwa Zafar na huyu Abu Yusuf. Waqala, wamesema lao mithla jumhuri, mfano waliosema jumhuri, sema atarudishwa mnyama akiwa kafanya mambo haya, tena atafuata na yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pishi ya tende. Na hii hadithi, wal hadithu hujjatu liljumhur, hadithi ni hoja jumhur, ama jumhur ilivyosema ni hoja hadithi kwao, nyama atarudishwa. Wal Hanafia, na dhehebu la Imam Abu Hanifa, la hujjata la maana hoja, ikiwa bado watashikilia kauli ya Imam Abu Hanifa rahimahullah. Wala udhra, wala itakuwa hakuna udhuru yukbalu fi tarkib, katika kuacha kwao lihadha hadithi, kwa sababu hadithi kama hii hawana udhuru. Alafu pia in hadithi inatufahamisha irja'u sa'i min tamri ma wahidati ghanami, kurudisha pishi ya tende pamoja na ule mbuzi ule ghanam yule mbuzi ya kondoo aliyofanya mambo hayo, wana huyo na mfano wake. Almarduda, yule ambaye mwenye kurudishwa, yule mnyama ambaye ndio aliyofanya bwana mwenye kurudishwa. Huwa kauli jumhur, na ndio kauli jumhur. Waqala Zafar, huyo katika sahabu Abu Hanifa rahimahumullah, anasema yatakhayaru, atakuwa na khiari huyo aliyofanya mambo haya yule mnunuzi, baina sa'i min tamrin, baina kutoa pishi ya tende, au nisfi sa'in min burrin, au nusu ya pishi ya bur. Bur sampuli ngano. Wakadha qala Ibn Abi Layla wa Abu Yusuf, vile vile wamesema hao, sio Zafar peke yake. Wa fi riwayati an Malik wa baadhi Shafiia yataayanu shay'un min quti albaladi, italazima chakula katika kile kinacholiwa aghalabu katika mji, atamrudisha yule nyama na kile chakula kinacholiwa aghalabu katika mji, atatia pishi moja ampelekee yule jamaa muuzaji. Sawa? Dhehebu la Imam Shafi na Imamu, riwaya ya Imam Malik inasema hivyo, na baadhi Shafia ulama ndani Shafia rahimahumullah wanasema hivyo, qiyasan ala zakati fitri, kama kutumia kiasi cha zakatul fitri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tutakuja kuondokea wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala subratin min ta'amin. Hapo inshallah taala waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.